Ni kusabahi mahali popote pale mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa MTV popote pale ulipo ulimwenguni, ikiwa ni Septemba 7 ya mwaka 2024, ni kukaribishe katika matangazo, ni kukaribishe katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, ni kukaribishe katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Na tulionayo katika meza ya matangazo hii leo ni pamoja na majambazi wenye silaha waliendesha shughuli zao usiku wa Novemba 6 hadi 7 katika vitongoji vya Maleba, Rwangoma katika mji wa Beni.
Vikosi viko tayari kwa kazi kwa ajili ya kuweza kutafuta mabandia hao ambao walikuwa wenye kumiliki silaha. Hivi tunaalika tu wakaaji kuweza kuungana na mkono nasi, ikiwa kuna hali fulani waweze kutuarifu kwa muda unaofaa, nasi tuweze kujitahidi kwa ajili ya kuweza kulinda raia hao na mali zao.
Na mapigano makali yamezuka katika mji wa Kibumba, eneo la Kanyabuki, wilayani Nyiragongo, kati ya jeshi la FARDC na waasi wa M23.
Kwa wakati tunapozungumza, kwa wakati kama sasa, mapambano yametulia, ndio tunaendelea kulaumu namna ujanja wa Rwanda kupitia hatua ya vita hii. Unajua kama hapa Kibumba ni ngome ya mwisho katika Nyiragongo.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya matangazo kwa leo, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas, kwa moyo mkunjufu niseme karibu sana. Na matangazo yetu kwa leo yanaanzia huko Beni ambapo tunaelezwa kuwa milio ya risasi imesikika leo usiku katikati mwa mji wa Beni, Kivu Kaskazini. Taarifa ya vyombo vya usalama zinasema majambazi wenye silaha waliendesha shughuli zao usiku wa Novemba 6 na hadi 7 katika vitongoji vya Maleba na Rwangoma katika mtaa wa Beu mji wa Beni. Polisi imesema ilizuia majambazi hao saa 7:30 za usiku, pande zikirushiana risasi. Vyombo vya usalama vimesema wanaume watano walikamatwa hadi sasa, na hadi sasa hakuna idadi kamili ya vitu vilivyoripotiwa kuporwa, huku idara ya usalama ikitoa wito kwa wakazi kurejea nyumbani mapema kwa kurahisisha kazi ya maafisa wa doria. Muda mrefu mwenzetu Hassan Chawere amezungumza naye Nason Mra, msemaji wa kitengo cha polisi jijini Beni.
Kuliripotiwa milipuko ya risasi huku Malepe na Rwangoma. Ni mabandia ambao walikuwa wenye kubeba silaha ambao tayari walikuwa wakitaka kunyanyasa raia. Ndio maana polisi ikafanya juu chini ili wasiweze kufanya vitendo, na wakati walipoona polisi na wakaribia, ndio wakaanza kufyatua risasi, na polisi pia ikaweza kufyatua kwa ajili ya kuweza kutaka kuwakamata, hivyo wakaponyoka wakikimbia wenyewe wakipiga risasi, na ndio ilisababisha msikiko wa mlio wa risasi usiku ilipotimia saa 7:30 saa za usiku hadi saa 8:30 saa za usiku. Hivi polisi tunaomba raia wawe watulivu, sababu sisi tuko tunafanya kazi na vikosi viko tayari kwa kazi kwa ajili ya kuweza kutafuta mabandia hao ambao walikuwa wenye kumiliki silaha. Hivi tunaalika tu wakaaji kuweza kuungana na mkono nasi, ikiwa kuna hali fulani waweze kutuarifu kwa muda unaofaa, nasi tuweze kujitahidi kwa ajili ya kuweza kulinda raia hao na mali zao.
Wakati huo huo, mapigano makali yamezuka katika mji mdogo wa Kibumba, eneo la Kanyabuki, wilayani Nyiragongo, kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 na washirika wao RDF. Kwenye uwanja wa vita, milio ya risasi mikubwa imesikika tangu asubuhi hii Alhamisi Novemba 7 na kusababisha hofu kali miongoni mwa raia hao wakimenya mbio kuhofia maisha yao. Laurent Mugiraneza anaeleza kwamba kwa sasa milio ya risasi imetulia.
Tumeamka kwa mlio wa risasi, ni kuonesha kama ni watu wa M23 na RDF ndio waliweza kuataki ngome za serikali yetu, na hapo ni fasi wanaita Kanyabuki. Kanyabuki ni katika mbuga la wanyama ya Virunga, na hapo ilikuwa tangu asubuhi na wakati mapigano hayo yalizuka, vijana wazalendo FARDC imefanya jitihada zote, na kwa wakati tunapozungumza, kwa wakati kama sasa, mapambano yametulia. Ndio tunaendelea kulaumu namna ujanja wa Rwanda kupitia hatua ya vita hii. Unajua kama hapa Kibumba ni ngome ya mwisho katika Nyiragongo.
Na wakati wanapigania mahali hapo hapa juzi kulikuwa yule waziri wa mawaziri wa Rwanda, wa Kongo na hata yule wa Angola, wakiwa eti wanakuja kuchunguza nani anaharibu usitishaji mapigano ama cessez-le-feu katika lugha ya Kimombo. Kwa wakati huo tuliweza kusema kama hatuwezi kutumainia kitu chochote kwenye Rwanda, sababu Rwanda inaendelea kusitisha kama amani sherti ipatikane katika Kongo. Wao wanawaza kama sherti Kongo iongee na M23, na hiyo ni jambo ambalo rais wetu na government yetu amekwisha kukanusha kabisa, hawatawahi kuongea na hao, na ndio maana kwa wakati wote wataenda kusema eti wanakubali amani katika Kongo, lakini badala nyingine wasema wao M23 wakipigana na kuatake nchi yetu, askari wetu wanaenda wakisema eti hao hawahusishwi na mazungumzo ya huko Rwanda, na ndipo tutakutana vurugu, na hapo ndipo tunaendelea kulaumu Umoja wa Mataifa na wale wafadhili wote wa M23 na Rwanda na Uganda, ambapo wapendi kuheshimu hata siku moja haki za binadamu.
Makamanda wa ngazi ya juu kutoka jeshi la wananchi wa Uganda UPDF na jeshi la Kongo FARDC wamekutana mjini Beni, Kivu ya Kaskazini, kujadili suala la operesheni za pamoja kati ya majeshi ya mataifa hayo mawili, ambako wamekuweko Jenerali Chico Tshitambwe na Bruno Mandevu kwa upande wa DRC na upande wa Uganda wakiwa na makamanda wengi wanaoongozwa na jenerali wa kikosi cha milimani cha UPDF Meja Jenerali Richard Oho. Mwenzetu Austeri Marivika amezungumza na mkuu wa kijiji kama anavyoeleza.
Hizi siku hali inakuwa kimya, kwani wakati ile ya mbele ilikuwa matata sana, si bote tulivide mugini, na hivi wakati ile operation ya pamoja ya UPDF na FARDC wakati iliingia ilisha kutusaidia sana, kwani population yangu yote imerudi ndani ya migini, hata ndani ya mashamba watu wameanza lima vizuri. Atuka hewa hizi siku inakuwa salama sana. Vraiment ilisha kutusaidia kubadilisha hali ya wananchi, na mimi mwenyewe kwenye ofisi ilikuwa nimekimbia, nimerudi. Okay, hali vraiment iko mzuri sana, na ikiendelea vile tuna imani ya kwamba vitu vraiment vitaendelea mbele na wakazi watakuja kujikuta salama.
Sasa mnaonaje huu ushirikiano wa karibu kati ya Uganda na Kongo?
Ile vraiment ushirikiano ile wasiachane, waendelee tu kupatana juu wakati wanapatana watatusaidia kwa mambo mengi ya uchumi, usalama, mambo mbalimbali, vitu mingi vitabadilika.
Na huko Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Madini imesema kuwa imekwisha chukua hatua kwa baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wakichukua maeneo makubwa na kuyamiliki bila kuyafanyia kazi, hali ambayo ilipelekea kuwakosesha fursa watu wengi kufanya shughuli za madini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Madini nchini Tanzania Bwana Anthony Mavunde wakati akifungua jukwaa la uziduaji lililofanyika kwa siku mbili jijini Dodoma kuanzia Novemba 5, 2024 hadi Novemba 6, 2024.
Tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba tuhakikishe zile leseni zote na yale maombi yote ambayo hajakidhi vigezo na sifa tuweze kuyaondoa. Ndugu washiriki, zoezi hilo tumekwisha kulianza na naomba niwape habari njema. Mpaka ninaposimama hapa mbele yenu tumekwisha kufuta leseni na kuondoa maombi ambayo hajakidhi vigezo zaidi ya 2648, na maeneo haya yote yamerudi serikalini, na tutawapanga wakina mama na vijana kwa ajili ya kuweza kuwapatia maeneo haya ili wafanye kazi ya kuchimba hayo madini.
Aidha, amesema serikali imeanzisha programu maalum ambayo imelenga kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kwenye sekta ya madini.
Nafahamu wakina mama wengi wapo katika shughuli za madini ujenzi, na tunayo changamoto moja kubwa ya kwamba wakina mama wengi hawa wanakosa vifaa vya kuwasaidia, lakini vile vile wanakosa pia na nyenzo za kuwafikisha sokoni. Ukienda Kisarawe, mkoa wa Pwani, kuna wakina mama wana vifusi vya mchanga, kuna wakina mama wanaponda kokoto. Lori moja akilipeleka Dar es Salaam ana uwezo wa kuuza 320,000, lakini pale anakuja kununua yule dalali ananunua kwa shilingi 20,000 mpaka 25,000. 300,000 yote anaikosa yule mama. Tumeingia makubaliano na wenzetu wa GF Trucks, tunaangalia hivi sasa utaratibu mzuri wa kuanza kukopesha vifaa yakiwemo magari.
Na tukitoka huko jijini Dodoma katikati mwa Tanzania, sasa ni huko magharibi mwa Tanzania ambapo tunaweza kuwa baraza la wazee katika halmashauri ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma limeomba serikali kutenga dirisha maalum katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya matibabu ya wazee pamoja na kutoa bima za afya kwa wazee ambao bado hawajapatiwa bima hizo. Kata ya Kinazi iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe ina jumla ya wazee 780 ambao kati yao wazee 250 tayari wameshapatiwa bima za afya kulingana na taarifa ya mwenyekiti wa baraza hilo. Katika taarifa hiyo ya wananchi, viongozi wa kata na viongozi wa serikali, mwenyekiti wa baraza la wazee wa kata ya Kinazi mwalimu mstaafu Fedris Madara amesema baadhi ya wazee kupatiwa bima za afya pamoja na kutengwa kwa dirisha maalum kwa ajili ya matibabu ya wazee katika zahanati ya kijiji cha Kinazi.
Wazee wa kata ya Kinazi wanakumbwa na changamoto za kiafya, changamoto ya ukosefu wa bima za afya kwa wazee walio wengi. Takribani wazee 530 hawana bima za afya. Wazee wa kata ya Kinazi wanaomba kuongezwa kwa bima za afya kwa wazee wasio na bima. Liwepo dirisha maalumu kwa ajili ya kutibia wazee kwenye kituo cha kutolea huduma za afya.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Buhigwe Christopher Kajenga amewashauri baadhi ya vijana wenye uwezo wa kiuchumi kuwawezesha wazee wao kupata bima za afya, huku akieleza kuwa atahakikisha wanatenga dirisha maalum kwa ajili ya matibabu ya wazee.
Swala la kutengeneza vitambulisho halitaisha kwa sababu kila mwaka kila mtu anaingia kwenye uzee, na uzee tunaoongea hapa ni zaidi ya miaka 60. Tukawa chini hapo kasema nimekuja kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo vitambulisho hivi vinatolewa kwa wale wazee wanaoishi katika mazingira magumu. Tunaposema mazingira magumu ni mzee ambaye hana msaada wowote kukata nini bima, hilo tupate orodha yao kwa majina na sehemu ambayo wanakaa. Lakini wale wenye uwezo tujitahidi sana wale watoto kuweza kuwasaidia wazee hawa ambao hawana vitambulisho. Pia swala la dirisha maalum kwa ajili ya kutibia wazee, vituo vya kutolea huduma, kwa maana ya zahanati hii nilichukue hata pamoja na udogo wake, lakini lazima kuwe na dirisha pale, yaani mzee akija ahudumiwe mapema, si ndio? Lakini apewe zile huduma za msingi.
Naye mganga mfawidhi katika zahanati ya kijiji cha Kinazi Dr. Dennis Yasin amesema licha ya kukosekana kwa dirisha hilo, lakini kumekuwa wakitoa kipaumbele kwa wazee kupatiwa matibabu.
Hatuna dirisha maalum kwa ajili ya wazee, lakini tunatoa vipaumbele kwa ajili ya kutibu wazee kwanza, na tuna tangazo pale mlangoni kwamba mzee anatakiwa kuingia kwanza. Kwa hiyo hatuna dirisha maalum, ila tu tunawapa vipaumbele wazee wanapokuja kutibiwa, wanatibiwa wakiwa wa kwanza.
Hilo sasa mganga hilo, hebu sasa liimarishe zaidi na kuambia wale wafanyakazi wako, mzee akija pale basi atibiwe mapema na kutoka mapema.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Alhamisi ya Novemba 7 mwaka 2024, na nikukumbushe kuwa kukamilika kwa taarifa hii ya habari ndiyo maandalizi ya taarifa nyingine ya habari, lakini pia kumbuka tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, na pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Na kwa niaba ya mwandaaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawere, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.